Tukiendelea kwingineko, mtazamaji, waziri ama hapo jana waziri wa usalama Kithure Kindiki alizuru eneo hilo la Shakahola na kuapa kwamba matukio ya Shakahola yatakuwa funzo kwa wale wanaoendeleza uhalifu kwa kutumia dini.
Eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, sasa ni eneo ambalo limetangazwa kuwa la uhalifu. Shamba lenye ekari 800 limegonga vichwa vya habari na kuacha wengi kwa mshangao. Fukua fukua katika shamba hili Jumanne imesababisha miili zaidi kupatikana. Sasa idadi imefikia maiti 90 katika kipindi cha siku chache ambapo maafisa wamekuwa wakifukua.
And this is as at now. The process continues for the rest of the day, and we don't know how many more graves, how many more bodies we are likely to discover. Up to now, we have also rescued quite a number of people, including 3 who have been rescued today, this morning. And I think the figure now is around 20, 34 of those who have been rescued alive.
Huku serikali ikijipata na maswali ya kujibu kuhusiana na shughuli za Mackenzie. Waziri wa usalama Kithure Kindiki alitua Kilifi na kuzuru eneo ambapo maafisa wanasaka miili zaidi. Waziri ameonya hili litakuwa funzo kwa Mackenzie na wengine wenye tabia kama yake au wanapania kufanya hili.
Government has nothing to hide. We will ensure that we get to the bottom of this matter and establish the whole truth about what happened. The lives lost and the hurt and pain he has inflicted on the nation and humanity at large, he will pay dearly. We have cast the nets wide to make sure we net and bring to book all associates, collaborators, and other partners of the evil Mr. Mackenzie.
Wakati huo huo, watu zaidi wakiokolewa wakiwemo kina mama ambao walionekana kudhoofika kiafya na kupelekwa kwenye hospitali ya Malindi kupokea matibabu. Kwa miili iliyofukuliwa hii leo, 5 ilikuwa kwenye kaburi moja huku mingine ikipatikana kwenye kaburi tofauti. Baadhi ya miili iliyopatikana Jumanne ikiwa ya mtoto.
This is a clear example of misuse of the fundamental right to the freedom of worship and of religion, which is guaranteed by the constitution of our country and the laws of our country.
Mshukiwa Mackenzie ambaye ni mchungaji wa kanisa la Good News International anazidi kuzuiliwa kwa siku 14 huku upande wa mashtaka ukiendeleza uchunguzi dhidi yake. Maafisa wa ujasusi wanaendelea na uchunguzi kuhusiana na dini yake mshukiwa huyo, wakikagua kagua shamba hilo la ekari 800 lake Mackenzie. Daniel Kariuki, KTN News.
Bado tukisalia kwenye eneo hilo la Shakahola, waliokolewa kutoka kwa